Yaani uwe ni piskali, uwe ni mzuri, uwe wa kila namna, uwe na shepu kiasi gani, yaani mwanaume akikuona tu anapata msisimko wa kutamani kuwa na wewe, kuishi na wewe, kuzaa na wewe. Sawa, haina shida, safi kabisa. Wote mnaojiita wazuri, lakini niwaambie hivi, mtakuwa wazuri kwenye hii dunia, lakini hamwezi kumshinda Rahabu. Hamwezi kumshinda Rahabu. Yaani hata kama wewe ni malaya uliyekubuu, yaani malaya alafu umekubuu, unajiuza kiasi kwamba hata unaangalia kwamba hakuna yoyote wa kukufikia wewe. Nakwambiaje, utafanya umalaya kwenye hii dunia, lakini huwezi kumfikia Rahabu. Wewe Shabani, Juma, Abdalla, oya, wazuri wote wanapita kwenye mfumo wa Rahabu, lakini hakuna atakayemfikia Rahabu. Sasa jiulize, Rahabu ni nani? Mpaka vitabu vya dini vimemtaja, yaani Rahabu, mwanamke wa kipekee wa tofauti. Sasa huyo ndo alikuwa mama wa umalaya. Huyo ndo alikuwa mama wa kila lijibaba lolote duniani, lakini unaambiwaje, kwa uzuri wake aliokuwa nao hakuna atakayemfikia malaya yoyote kwenye hii dunia. Oya, Abdalla, Juma, Shabani, ulia mpaka gete.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.